Ndugu wanahabari, pamoja na kueleza takwimu hizo za ujumla, nimeona si vyema kukaa kimya na ni muhimu Watanzania wafahamu ukweli wa kilichofanyika au kilichotokea katika maeneo ambayo hayatajwi kabisa wala kuelezwa popote. Tarehe 8 mwezi Novemba 2024, wakati uteuzi wa wagombea unafanyika, yako maeneo ambayo vyama vyote vilichukua fomu na wagombea wao walikidhi vigezo na waliteuliwa. Nitoe baadhi ya mifano ambayo kwa sababu mbalimbali haisemwi popote kwamba imefanya vizuri katika zoezi la uteuzi wa wagombea wa vyama mbalimbali. Hapa ninatoa mifano ya maeneo machache kati ya mengi ambayo yalifanya zoezi hilo vyema. Mfano wa kwanza ni jiji la Mbeya. Ndugu wanahabari, katika jiji la Mbeya ambalo ni jiji lina watu wengi, lakini pia lina shughuli nyingi za kisiasa na shughuli nyingi za kiuchumi. Jiji hilo lina mitaa 181 ambapo CCM walichukua fomu kwenye mitaa yote 181. Chadema walichukua fomu katika mitaa 154 na wameteuliwa kwenye mitaa 153 kabla ya malalamiko. Waliochukua fomu Chadema ni 154 katika mitaa 181 na waliorejeshwa 153. CUF waliochukua fomu katika mitaa 154 wameteuliwa 154 wote. ACT Wazalendo walichukua fomu katika mitaa 9 na wameteuliwa katika mitaa yote 9. TLP walichukua fomu katika mtaa mmoja na ameteuliwa katika mtaa huu mmoja. Hii halisemwi, ndugu wanahabari, na hamwezi kulisikia popote. Hivyo hata Mbeya kuna mitaa vyama vya upinzani waliacha na hawakuchukua fomu takriban mitaa 27. Jiji la Arusha. Ndugu wanahabari, katika jiji la Arusha lenye mitaa 154, CCM walichukua fomu kwenye mitaa yote 154 na kati yao 9 hawakuteuliwa kutokana na mapingamizi. Chadema walichukua fomu mitaa 154 na waliorejesha 142 na walioteuliwa ni 95. Hili, ndugu wanahabari, hamwezi kuisikia popote. Hivyo hata Arusha kuna mitaa vyama vya upinzani hawakuchukua fomu karibu mitaa 12. Jiji la Dodoma, ndugu wanahabari, najaribu kuwaonyesha maeneo ambayo yana ushindani wa kisiasa ili ninyi wenyewe na Watanzania kwa ujumla mjue hali halisi. Mfano mwingine ni jiji la Dodoma lenye jumla ya mitaa 222. CCM walichukua fomu kwenye mitaa yote 222. Chadema walichukua fomu mitaa 81 na walioteuliwa ni wagombea 67. Hivyo katika jiji la Dodoma kuna mitaa 141 ambayo vyama vingine vya siasa havikuweka kabisa mgombea toka hatua ya awali. Mfano wa nne ni jiji la Mwanza. Ndugu wanahabari, katika jiji la Mwanza lenye mitaa 175, CCM walichukua fomu kwenye mitaa yote 175. Chadema walichukua fomu mitaa 160 na wameteuliwa 153. CUF walichukua fomu 30, wagombea 30 na wameteuliwa 29. ACT Wazalendo walichukua 37, wameteuliwa 35. TLP walichukua 23, wameteuliwa 19. DP walichukua 36, wameteuliwa 33. SAU walichukua 22, wameteuliwa 19. Demokrasia Makini walichukua 35 na walioteuliwa ni 33. NCCR Mageuzi walichukua 32 na wameteuliwa 30. Naamini mmejionea mwitikio huo na utetezi huo wa wagombea katika jiji la Mwanza, ingawa hata Mwanza kuna mitaa ambayo vyama vingine vya siasa havikuweka mgombea kabisa toka hatua ya awali. Aidha, mmeona wagombea wao waliorejesha fomu wameteuliwa kwa wingi kwa kuzingatia sifa Zinazotolewa katika kanuni.